Ulikuwa umefuta ma-CS, majenzi akasema ni sawa, wanakungojea. Sasa Ruto tena ameweka mtego kwa wabunge, amewavalisha wabunge kamba. Wabunge mkijaribu kupitisha hao ma-CS, haki ya Mungu, sasa manyumba zenyu sijui zitakuwa wapi. Hawa Gen Z si wazuri. Mr. Speaker, ni vizuri tuseme ukweli. Gen Z mimi wamenitishia karibu niingie kwa shimo chini nipotelee hapo. Na mimi nikauliza Speaker, watu wengine wanasema ati mimi ni muoga, ati sijui. Sasa mimi nawauliza hapa social media na wale wananiambia Jacaranda mimi ni muoga. Kama Gen Z anakimbiza mbunge na ako na bodyguard, mbunge anatoka Nduthi ndio. Gen Z anakimbiza governor, anakimbia. Gen Z alifanya Ruto akahema. Sambuze mimi Nuru Okanga nakaa Soweto. Nakaa Soweto Nuru Okanga.
Shika mic.
So Mr. Speaker, vitu zingine afadhali mimi DCI wakuja wanishike kuliko Gen Z. Gen Z ni wabaya. Gen Z wakikushika wakupeleki jela. Discipline. Discipline. Muliona ule mbunge eh?
So Nuru, kulingana na wewe, yani hawa vijana wamekufanya hadi umekosa kusimama na msimamo wako.
Haya. Ah, mimi napinga serikali, lakini Gen Z sipingi mambo yao.
Vile unaeleza.
Mimi napinga serikali. Mimi nataka kuwa MCA. Nao Gen Z ndio watanipitisha. Napinga serikali, lakini Gen Z mimi sipingi Gen Z. Endeleeni. Hapa kwa Gen Z mimi siko, Mr. Speaker.
Yes, Soja Boy. Soja Boy ako na swali.
Nuru Okanga, swali yangu ni hii.
Hey. Hey.
Nasikia unapiga kelele ukisema kwamba Gen Z ni wabaya sana.
Hey.
Na sasa hii Ruto alifuta ma-CS wake tena amerudisha wengine.
Hey.
Wewe unaonaje afanye aje? Juma Gen Z hawataki kuname watu wao ili waende wapewe hizo nafasi.
Hiyo swali umeuliza tukakujibu. Tutashinda tu tukijibu swali moja.
Sasa ngoja, sasa unataka Ruto afanye nini?
Mr. Speaker, maswali ingine siwezi jibu.
Jibu hiyo kwanza.
Hii swali ameuliza tukamjibu. Tena anarudia. Jibu mimi nimemwambia jibu yangu ni simple. Ruto na Gachagua resign waende nyumbani, kiongozi wa Gen Z atokee. Saa hii kiongozi akitokea atanyongwa.
Sasa wewe uko na uhakika hiyo ofisi inaweza baki bure bila mtu?
Mimi sijui, wewe ndio unajua. Me I don't know.
Wewe acha kuhepa swali bwana.
Katiba, kulingana na katiba yetu, Ruto na Gachagua akienda, huyu mwenye alipigwa na bibi linafaa achukue. Wetangula. Ama nimekosea, Mr. Speaker? Si Wetangula linafaa achukue?
Ruto ndiye alisema alipigwa na bibi.
Hata tuliona gari yake kama imetoboka tairi akienda kuripoti.
Ruto ndiye alisema.
Sasa aliripoti polisi.
Ruto ndiye alisema. Ruto ndiye alisema Wetangula alipigwa na bibi.
Mr. Speaker,
Kama Ruto alisema, kama alisikia kwa Ruto.
Mr.
Yes.
Speaker, Wetangula ni jirani yangu.
Weta aliripoti police station.
Sikia, Wetangula ni jirani yangu. Akipiga nduru mimi nasikia. Alipigwa na bibi. Believe me. Wetangula alinyoroshwa mpaka akaweka bandage kwa macho. Bibi alipiga ngumi ya macho ndani.
Si wewe unatoka Kakamega, ule anatoka Bungoma bwana.
So Kakame kwani
Si Wetangula ndio unasema?
one Mr.
Ona, memba kama uko na swali kwa Nuru inua mkono.
Speaker, Mr.
Hii ni mara ya pili.
Speaker, huyo mzako, huyu mzako na kierere na Gen Z wataki wakae Nairobi.
Kama uko na swali kwa Nuru. Tutakupiga.
Kweli ndio tuseme.
Mr. Speaker,
Ongelesha media, ongelesha media. Order, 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 order.
nataka kuinform yule mwenye ameuliza swali. Mimi niko tumepakana na Bungoma County. Natoka, yani tunapakana mpaka ya Harambee Bungoma. Mikutano zetu mingi za siasa tunafanyia Bungoma. Step moja, hata mimi wakati ndaenda kulaunch MCA, watu wengi ile mkutano ile hoteli kubwa iko Bungoma, tunafanyanga Bungoma. Ama tukikosa kwenda Bungoma tunaenda Mumias. So Wetangula ni jirani wangu. Nikisema ni jirani na maanisha hata yeye anajua Nuru Okanga, mimi ni jirani yake. Alipigwa na Njeri. Bibi yake si ni Njeri.
So akapiga nduru ukasikia.
Akapiga nduru nikasikia, na akachukua gari haina pressure akaenda polisi kuripoti bibi yake. Na bibi yake pia Njeri si mjinga, akaenda kuripoti. P3 kwa P3 haiwezi fanya kazi. Nani and void. Sasa Wetangula akaambiwa hii ni mambo ya nyumba, Enda uite wazee waunde maneno.
Dakika moja Nuru, dakika moja.
So dakika moja nikimalizia, Mr. Speaker, mimi nataka nishukuru Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Wajackoyah, Jeremiah Kioni, Martha Karua pia, lakini alitusaliti 2007. Wako na msimamo yao na tusiwakosoe kulingana na msimamo yao. Hao Mr. Speaker, kwa nini nikianzaga kuongea huyu mtu ananitishia?
Unataka kumuuliza swali?
Huyu ananitishia.
Sasa swala hata juzi ameingia tu saa hii.
Malizia, malizia, malizia.
Mr. Speaker, Kalonzo na hiyo timu yenye haitaki dialogue iko na sababu yake.
Amesema nataka kuongea, sisi tunataka kuongelesha wewe.
Mwisho Mr. Speaker, nikimalizia, Gen Z, msilaumu baba sana. Kwa sababu gani mimi nasema msilaumu baba? Kulingana na mambo ya AU, sheria ya AU, ndio upewe hiyo kiti. Sheria inasema lazima ukuwe unajua kusuluhisha migogoro ya siasa kwako. Lazima. Lazima, hiyo ni si tafadhali. So hii mambo imekuja kwa wakati mbaya, wakati Raila ameproposiwa na Ruto anaenda kuwa chairman ya AU. Kwa roho ya Raila Odinga venye namjua, hataki dialogue. Lakini kwa sababu ya kazi ya AU, baba anatamani dialogue. Na tena kwa sababu ya vijana wa Gen Z, baba imemfinya. Msisumbue baba sana. Ukiona baba amefanya makosa na unaona imekuuma, chukua kamba ujinyonge, kwa sababu Raila ni wetu. Baba huwezi mfukuza kwa boma yako, huwezi.
Ah, wewe tulia sawa.
So Mr. Speaker, nataka niambie Kalonzo, chukua hiyo msimamo uende nayo. Raila Odinga anatafuta kazi, unanipiga na ninaongea.
Kujia hii ya pencil bwana.
Wewe Nuru, Sam kaa pale bwana. Nuru malizia.
Maliza kujia hii ya pencil.
Raila Odinga anatafuta kazi AU, ndio inafanya anafanya dialogue na Ruto. Lakini hata mimi Nuru Okanga ukiniuliza tungeenda dialogue, nakwambia dialogue hata mimi sitaki hiyo dialogue. Baba ameenda tu kivyake, lakini mimi kama Nuru Okanga siko hapo, na pia Gen Z hawaka hapo. Unaona wakina Kalonzo pia hawako. So kama ingekuwa mambo ya AU, Mr. Speaker, baba angeenda dialogue, lakini kwa sababu pia yeye anatafuta kazi AU, wacha baba aende atafute hiyo kazi apate. Mimi ataniweka ambassador hapa Uganda, nikabiliane na Museveni.
Utawezana mseme tulia kidogo.
Museveni ni sosa kwangu bwana. Mtu mwenye amegonjeka mpaka
Sam nitangaze ama ni tangaze?
Mr. Speaker, Museveni amegonjeka mpaka damu kwa mwili haitembei, ananipiga aje?
Utawezana Museveni?
Museveni ni nani kwangu?
Bwana toke kwa floor.
Uko na matangazo ama unataka kuongea?
Mpe mic.
Oh. Yaani siku hizi Spika, matangazo ni matangazo ya bunge siku hizi wanatangaza kwa media.
Mpe mic, mpe mic.